Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nachukua fursa hii kwa nasaha mbili tatu kwa mambo ambayo yanahusiana na khairati. Kwa nini kusudie khairati? Kwa sababu tuko katika mwezi wa khair, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunahitajia tushindane katika mambo ya khair, kusoma Qur'ani, istighfari, kuswali swala za sunna za faradhi. Lakini nataka tuangalie aya moja tu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno haya mazito sana, na anatuhusia sisi umma wake, anatuhusia sisi viumbe vyake kwamba iwe tunapigania katika kutafuta mambo ambayo ni ya khairat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa janna, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Allah anasema fanyeni haraka, yani kimbilieni kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya msamaha muipate janna, na maana bila msamaha janna hakuna. Kwa hivyo sari'u ila maghfiratin, fanyeni haraka. Kwa nini Allah tuhimize tufanye haraka? Kwa sababu maisha hayako mikononi mwetu, kwa sababu umri ni mchache ambao tumejaliwa na hatuujui ni kiasi gani. Huenda hapa sahihi baada ya dakika mbili tatu kuna mtu kama wewe ambaye unajihesabu. Kwa hivyo Allah anasema kwamba sari'u, fanyeni haraka, ila maghfiratin, kwenda kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa jannatin arduha as-samawati wal ardh, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, mbingu saba na ardhi saba, wa iddat lilmuttaqin. Subhanallah, kumbe pepo hii imeandaliwa wacha Mungu ambao mazoezi yao ya kupata ucha Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Aya hii ndugu zangu Waislamu, wanazuoni, mmoja katika wanazuoni anasema kwamba Mwenyezi Mungu kusema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, anasema ni kukimbilia maghfira na rahma na janna. Mbona hapa wanazuoni wamesema vitu vitatu, maghfira, rahma na janna? Kwa sababu haiwezekani wewe kuipata janna baada ya maghfira mpaka Mungu akuhurumie. Na haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakuna yeyote ambaye ataingia peponi kwa sababu ya amali yake. Akaulizwa, hata wewe ya Rasulullah? Akasema ndiyo, hata mimi. Akasema isipokuwa Mungu atakaponifunika na huruma zake. Sasa wakati gani mtu atajihisi kwamba Mungu amenifunika kwa huruma zake? Ina maana ni kiwango kikubwa cha kufanyia haraka kutaka msamaha. Kwa sababu gani? Hakuna namna yoyote ya kujua kwamba wewe umepata msamaha kwa Allah, na makosa kwetu ni mengi sana. Lakini angalia, jiulize swali moja. Lau mtu atakuuliza katika hii dunia, na wewe ni muumini, wataka nini? Lazima utasema nataka janna. Japo mwingine akiulizwa wataka nini katika, unataka nini katika maisha yako? Atakwambia mimi nataka gari. Wanasema mimi nataka nyumba nzuri. Huyu anasema nataka niwe na mke mzuri. Lakini mu'min akiulizwa wataka nini? Anasema nataka janna. Kwa nini anasema nataka janna? Kwa sababu ndiyo katika maisha yake yote alitafuta janna. Waswali watafuta janna. Wafunga watafuta janna. Kila jambo unalofanya ni kwa sababu unalenga kwamba malipo makubwa ni janna. Sasa janna kuipata kwake ni lazima ufanye haraka kwenye kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwaelezea maswahaba zake kwenye kuwa na hamu kwao kuona umuhimu wa kuipata janna, mmoja katika maswahaba alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, akamwambia dhahaba ahlul duthur bil ujur, dhahaba ahlul duthur bil ujur, wenye fedha, wenye hali mzuri, wenye pesa wameenda na ujira mwingi. Akaulizwa usahaba vipi? Akasema yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama anasumu, na wanafunga kama tunavyofunga, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim wala natasaddaq, na sisi hatuwezi kutoa sadaka kwa sababu hatuna, au kama qala alayhi salatu wassalam. Basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, basi nikujulishe kuhusu kitu ambacho kikifanya itakuwa ni bora kuliko anayoyafanya. Akasema wallah, masahaba wakawa wako tayari kwa hilo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi jihimize na adhkar kila baada ya swala, subhanallah 33 mara, alhamdulillah 33 mara, Allahu akbar Allahu akbar 33 mara. Kisha akamwambia amalizie na la ilaha illa Allah La ilaha illa Allah. Hii kalima ambayo itakuwa kishatimiza kama amezungumza maneno ambayo amefanya adhkar mara 100. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba uko umuhimu mkubwa wa Muislamu kujihimiza kwenye kumdhukuru Allah na kutaka msamaha. Neno la mwisho nikimalizia ni kwamba kitu kikubwa ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi tuwe tunakifanya kila mara ni adhkar ama dua ambayo ametuhimiza tuifanye. Akasema kwamba ukiitaja neno hilo asubuhi ukafa kabla haijafika jioni utaipata janna, na ukiitaja jioni ukafa kabla hakuja kucha utaipata janna. Ikaitwa ni sayyidul adhkar. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu aseme maneno haya ambayo yanafuata: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Maneno hayo ukiyatamka alfajiri kabla hakuja kuchwa jua ukafariki utaipata pepo. Ukiyatamka jioni kabla hakuja kucha ukatamka maneno haya utaipata janna. Kwa hao machache inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.